أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Wafatu Khadija radhiallahu anha, kifo cha mkewe mtume mkubwa wa kwanza Bi Khadija. Wa baada khurujihi alayhi salatu wassalam min shi'bi bi Khalili, baada ya kutoka rehma na amani katika eneo lile walikuwa wamewekewa panchi, wamezuiliwa nje ya mji kwa muda kidogo. Wa kabla alhijra, na kabla ya hijra bi thalathi sinina, kwa miaka mitatu. Tufiat Khadija binti Khuwailid, sawa. Alifariki Khadija mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sawa bwana, radhiallahu anha. Kana alayhi salatu wasalam kathira ma yadhkuruha, alikuwa mara nyingi anamtaja Bi Khadija, wa yatarahamu alaiha, na ana mrehemu. Wala gharabata fahiya awwalu nafsin zakiyatan sadaqat, sawa bwana, hakuna ugeni la kushangaza hapo, kwani yeye alikuwa ndiyo mtu wa kwanza mwenye nafsi safi kumsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam fima jaa bihi an rabbih, kwa yale aliyokuja nayo kutoka kwa Mola wake. Waqad jaa minha bi auladihi kullihim, na Mtume sallallahu alaihi wasallama amezaa na Bi Khadija watoto wote maada Ibrahim, ukimtoa Ibrahim, sawa. Waqad jaa minha bi auladihi kullihim, yani kamzalia kutokana na Bi Khadija bwana Mtume watoto wote isipokuwa kumtoa Ibrahim. Fa minha Zainaba, wa kwanza, mtoto wa kwanza wa Mtume anaitwa Zainab. Wa hiya akbaru banatihi, na ndo binti yake mkubwa. Tazawajaha fi jahiliya, alimwozesha katika jahilia Abul As ibn Rabi'. Wa aqaba minha Umama, akamzalia Umama allati tazawajaha Ali bin Abi Talib baada wafati Fatima, ambaye alikuja akamuoa sasa bwana Saidina Ali baada ya kufiwa na mke wake Fatima. Wa minha, kati ya watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna Ruqia wa Umm Kulthum tazawajahuma Uthman, ambao wote hao waliolewa na Saidina Uthman, Mtume aliwaozesha Uthman. Sawa. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaa na Bi Khadija watoto wengi. Tuko pamoja wazee. Na akahama naye, wahajara biha ila alhabasha, akahama naye Habasha. Alula, mke wa kwanza bi Makka, alimuolewa akiwa wapi? Makka. Kabla alhijra, kabla hijra. Wahajara biha, na akahama naye ila alhabasha, kwenda Habasha. Wathani, na mke wa pili bil Madina, alimuolewa Madina baada an matat ukhtiha, baada ya kufa dadake. Sawa sawa bana. Wa minha, na katika watoto wa Mtume Fatima ni Fatima, wa hiya asghari banatihi, sawa, naye ni katika wa binti zake wadogo. Tazawajaha Ali ibn Abi Talib. Fatima aliolewa na Saidina Ali, aliozeshwa na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qad jaat Khadijatu bi auladi tufu sighara, lakini Bi Khadija pia alizaa watoto wa kiume walifariki wakiwa bado watoto wadogo. Walam yash ma rasul sallam, alam yaish ma rasulillah min auladihi illa Fatima, na hakuishi Mtume sawa na watoto zake kwa muda mrefu isipokuwa Fatima. Wengi walifariki fariki, illa Fatima taasha baadahu qalila, isipokuwa Fatima ndo aliishi baada ya Mtume kufariki sawa kidogo, kwa kiasi cha miezi 6. Hakuna alioishi baada ya Mtume kufariki katika watoto wake isipokuwa Fatima, kidogo tu, kiasi cha miezi 6. Walama tufiat Khadija, alipofariki Khadija, hazina alaiha Rasulullah hazanan shadida, husnan shadida, lima kanat alayhi min arriqa li rasulillah. Mtume alimhuzunikia sana mkewe Khadija, huzuni kubwa kwa yale aliyokuwa nayo akiyapata kutoka mke wake, kutokana na yule kumwonea huruma Mtume sallama, kumuhami, wa muhajizati lkufari, kuwa ni kiziwizi cha makafiri hawawezi kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa muhajizati lkufari anhu, makafiri walikuwa hawawezi kumshambulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ule uwezo wa Bi Khadija alikuwa nao, maarufu, heshima. Lima laha min aljahi, lima laha min aljahi fi ashiratiha, kwa yale aliyokuwa nayo Bi Khadija kutokana na heshima. Kwanza ni mtu mwenye pesa katika familia yake, ni mtu mwenye kuheshimika, familia ya Bani Asad. Wa minha Alqasim, Mtume pia na Bi Khadija alizaa mtoto anaitwa Qasim kwa Mtume, ndio tunamuita Aba Qasim wala Mtume. Sasa wakana bihi yukna Rasulullah wa Abdullah almulaqabu bitibi wa Tahir. Walizaa pia mtoto mwingine anaitwa Abdullah, sivyo? Almulaqab bitib, alipewa laqab ya Tib au Tahir. Kwa watoto wa kiume itakuwa watatu, Qasim na Abdullah na Ibrahim ambao ni wa mke mwingine Maryam al-Qibtiyya. Sawa. Ndoa ya Sauda. Wa aqada alayhi salatu wassalam fi shahri alladhi matat fihi Khadija, Mtume alioa katika mwezi ule ule, alifunga ndoa katika mwezi ule ule aliofariki mkewe Khadija, alimoa mwanamke anaitwa Sauda, sawa, binti Zamaa, Sauda binti Zamaa al-Amari al-Qurashi, sawa, al-Amariyatu al-Quraishiyya. Baada an tufi anha zawjuha, baada ya kufiwa na mkewe, wa ibn ammiha Sakarani bin Amr, mtoto wa ami yake Sakarani bin Amr. Sawa bwana. Ndani ya mwezi huo alipofariki na akafanyeje? Akawa wewe hivi sasa ukifanya hivyo utaonekana wewe umemuua mke wako. Si imani ndogo? Sema ewe, yani mwezi hata 40 haijaisha. Kafanyeje bwana? Kaoa, si ndio sunna? Si ndio bwana? Mtume kafiwa na kipenzi chake, lakini mwezi huo huo alifanyeje? Alioa.
Mimi hapo an tufi anha zawjiha au zawjaha.
Zaujuha. Sawa. Baada huyo Sauda kufiwa na nani? Na mumewe. Sawa. Mtume ndio akawa amemoa pia. Na ukumbuke Khadija tulisoma kwamba alikuwa na yeye alikuwa ameolewa hapo zamani, sawa? Na Sauda pia alikuwa ameolewa hapo zamani, sawa? Kwa hiyo huyu bwana, huyu bibi akaolewa baada ya kufiwa na mumewe.
Waqad kanat amanat billah, alikuwa amemwamini Mwenyezi Mungu bi rasuli, na mtume wake. Wa khalafat akharibaha wa bani ammiha, akawa ameenda kinyume na ndugu zake, jamaa zake, watoto wa ami zake wenyewe wale walibaki katika dini zao. Huyu mwanamke Sauda akawa amesilimu, amepata bahati. Kwa hiyo tunasema huyu ni mke wa pili baada ya Bi Khadija kuolewa. Sawa. Wa hajarat ma zawjiha ila al-Habash, sawa, na alihama pamoja na mme wake, sawa. Huyu Sauda wakati bado mme wake hajafariki alihama naye ila al-Habash, kwenda wapi? Fi marrati thani, katika mara ya pili, khaufa alfitna, sawa, kwa kuchelea ile fitna. Wa aqiba rujuihi, na baada tu ya kurudi kwake, min hijratihi, katika hijra yake, tufi anha, ndo akafishwa. Sawa sawa, mume wake Sauda akawa amefanyaje? Amefariki. Sawa. Falam yakun thamma, sio thumma, falam yakun thamma, fatha hapo. Falam yakun thamma ajmalu minha falam yakun thamma ajmalu mimma sana'ahu rasulu bizawji rajuli amana bihi. Falam yakun, hapakukuwa, thamma huko, yani hunaka, ajmalu lililo bora zaidi, mimma sanahu rasul, katika alilolifanya mtume, sawa, bizauji rajulin amana bihi, sawa, na kwa mke wa mtu ambaye aliyomwamini, sawa, yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ya kwamba ni kitendo ambacho ni bahati ambayo ilikuwa haijapatikana hapo nyuma hapo, sawa bwana. Yaani mwanaume aliyomwamini mtume na mke wake, alafu akafariki mtume akaenda kuoa mke wake. Sasa kilikuwa ni kitendo kikubwa sana. Walau turikati liqaumiha, lau yule mama angeachwa kwa watu wake, maamahum alaihi, kwa yale walionayo juu yake mtume, min alghidha, kwa na chuki wanamchukia mtume na ule adhabu wanaitoa, wa karahati alislami, na kuchukia Uislamu, la fatanuha, wengemfitini yule binti sana. Kwa mtume akaona huyu hapa tukimwacha tayari watamrudisha kule na atakuwa hana nguvu, sawa. Wakaramu nasabiha, lakini na ile heshima ya nasabu yake, fi qaumi, katika watu wake, yamnauha, wangelimzuia min tazwiji birajuli, sawa, wakati kutokumwozesha mtu, sawa, aqalla minha nasaban wa sharafa, ambaye yuko chini kwake yeye kwa nasaba na kwa cheo, si ndivyo? Kwa huyu mama alikuwa ni mtu mwenye koo kubwa, nafasi kubwa, sawa bwana. Unajua katika kabila za Waarabu huwa mila zao, yani kabila zinazidiana utukufu kwa mila zao, lakini sio kidini huko, sawa sawa, kwa mila, sio kidini. Kwa upande wa dini yetu, inna akramakum indallahi, lakini huwa kuna mambo ya sharafu za kikabila. Kabila fulani ikiwa ni yenye thamani ya chini, hawezi kukubali kuolewa na mtu mwenye wa chini ile kabila, sawa sawa. Lazima atafute mtu ambaye ana hadhi sawa katika kabila au anamzidi kidogo, ndio alikuwa anaenda. Nyie watu wa makabila ya duni duni mtaoana nyinyi kwa nyinyi, na wale makabila makubwa makubwa matukufu matukufu wanaoana wao kwa wao. Tumeelewana hapo? Ehe. Haya, kuolewa Saidina Aisha, hiyo imeeleweka hapo.
Kwa hapo imeeleweka kwamba Mtume angemwacha yule mama kwa watu wake, kwa yale walionayo wale watu wake kwa bwana Mtume, kutokana na kumchukia na kuuchukia Uislamu, na ungemfitini. Lakini pia nasabu yake yule ni tukufu katika watu wake. Yamnauha, nasabu yake inamzuia min tazwij birajulin aqala minha nasaba wa sharafa, inamzuia kuto kuolewa na mtu mwenye nasaba ya chini, inamzuia ile heshima yake. Kwa Mtume akaona muoe mwenyewe. Sasa bwana, kwa vitu kama hivyo. Lakini ndio hivyo inaitwa kufu, mambo ya kufu kuendana. Wewe unaweza kutoka hapo ukaenda kumwoa mtoto wa Bakhresa, sio atafuta matatizo eh? Kwa mtoto wa Mo Dewji, wewe mwenyewe muuza nyanya utakufa. Sawa sawa, huwezi. Kwa watawana wao kwa wao, matajiri kwa matajiri, nyie maskini tulieni, tafuteni maskini wenzenu mmalizane huko. Au vipi? Kesi imekwisha. Haya, mke wa tatu aliolewa ni nani? Aisha. Wa baada dhalika, na baada ya tukio hilo, bishahari, baada hapo kwa mwezi mmoja alifatanisha Mtume, akada ala Aisha binti Siddiq, akaoa sasa, akafunga ndoa na Aisha binti Abubakar Siddiq. Wahia, na amefunga naye ndoa mama huyo, la tatajawazu saba, hajavuka miaka 7, ilikuwa na miaka 5 au 6 min umriha, katika umri wake. Walam yatazawaja alayhi salatu wasalam bikra ghairaha, hakuoa Mtume bikra mwingine zaidi yake. Wadakhala alaiha bil Madina, lakini alimuingilia alipohama kufika Madina. Ama Sauda fadakhala alaiha bimaka, lakini Sauda yeye alimuingilia akiwa wapi? Maka. Kwa hiyo huyu mtoto aliolewa nani? Huyu mama yetu Bi Khadija aliolewa akiwa bado mtoto, sawa sawa. Na unaruhusiwa kisheria, unafunga naye ndoa, lakini huruhusiwi kumuingilia mpaka atapokuwa amebaligh. Umeelewa? Kwa hiyo Mtume alimuingilia akiwa na miaka 9, ameshavunja ungo Madina, sawa sawa. Kwa hiyo unaweza ukamwoa mtoto, lakini kwa sheria zetu za kinchi, sasa bwana, tunakufunga miaka 30. Unatoka babu na ndevu. Tuko pamoja? Ehe. Kwa sababu tunatawaliwa na dola isiyokuwa ya Kiislamu, haina dini. Kwa kithubutu tu, sawa sawa bwana, useme ndio imani imepanda hapo, siwe bwana sunna ya Mtume, sawa, utaenda kuitekelezea jela. Sijui umeelewa vizuri bwana. So kila kitu unatakiwa kukifanya kwa sababu sio lazima kufanya hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo mnaangalia na zile mila zenu na tamaduni mlizo nazo, midhali si dharura sana kufanya hivyo. Sawa bwana. Hivi sasa kuna mambo mengi watoto watakiwa wasome na nini. Haya ni mambo yalikuwa ni yapo katika Uislamu, lakini katika utaratibu wetu sisi wa kinchi tunayoishi, sheria ya Kiislamu inachunga mazingira pia ya kanuni za kidola. Kanuni za kidola inayowatawala. Kuna baadhi ya mambo ya hayafanyi kazi kutokana na mazingira yenu. Sasa bwana. Sasa haya ni mazingira yale, kwa sababu mambo hukumu huwa zinabadilika kutokana na hali na mahali, na hali na mahali. Hukumu zinabadilika kutokana na hali na mahali. Sasa bwana, na zama ulizonazo. Kwa kuna baadhi ya vitu vinabadilika sheria, hukumu ya matumizi ya zile sheria zake. Sasa bwana, kwa wewe ukitaka kuleta msimamo wako, nimesoma kwenye sunna, kwenye hadithi, kwenye tarehe, Mtume alifanyia sunna. Sasa mimi mtu wa sunna. Oa sasa. Sasa oa, usikilize kazi. Tunakutia jela sasa bwana, na hatukupi mdhamana. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo hapana, msifanye hivyo, kwa sababu kuna haki pia za watoto. Lakini sheria haijakataza. Sheria ikiwa mpo katika dola ya Kiislamu Na dola ya nchi hiyo ikaruhusu hivyo, haina shida, sawa. Dola ya nchi hiyo ikaruhusu kwamba unaweza kufunga naye ndoa mtoto ndogo, alafu baadaye atapofikia umri wa sasa ndio unamuingilia. Sasa nani anaweza? Ikiwa anabaka watoto wachanga watu, ikiwa si unaona kama imani zimeharibika, huyo akuvumilia sema nitoe hela afu nikae navumilia, sema kwanza hiyo imani atatoa hiyo imani ipo? Hiyo imani yenyewe ipo? Ikiwa nchi tu serikali yetu kila siku inapiga kelele kuhusu swala la ubakaji wa watoto wadogo, Watu hawana imani. Sasa bwana, Mtume alimoa, lakini mpaka alipofikia umri wa kuingiliwa sasa ndio akafanyeje? Sasa wewe unaweza kukaa kuvumilia miaka mitatu minne, ulishatoa mahari, ya? Sio hata kutuletea balaa tu hapa. Tuko pamoja bwana. Wa baada ya wafati Khadija binahwi shahr, baada ya kufariki Bi Khadija kwa namna kiasi cha mwezi mmoja, tufi ammuhu Abu Talib, ami yake alifariki Abu Talib, sawa, kiasi cha mwezi mmoja tukafariki Khadija, kafariki babake. Alladhi kana yamnauhu min adha a'daihi, ambaye alikuwa akimzuia akimkinga kutokana na kero za maadui zake, sawa. Wama annahu kana la yukadhibu Rasul sallam fima jaa bi, licha ya kwamba alikuwa yeye Mtume sallam, nani baba yake yule Abu Talib, sawa, hamkadhibishi Mtume, alikuwa je kumpinga, alikuwa hampingi Mtume kwa kila alichokuja nacho Mtume sallam, sawa, fima jaa bi, bali ya'taqidu sidqahu, bali alikuwa akiamini ukweli wa yote aliyokuwa anayasema Mtume, sawa. Lam yantiq bi shahadatayn, lakini tu hakufanyeje, hakutamka tu shahada mbili, hata akhira lahdhati, mpaka pumzi yake ya mwisho, min hayatihi, yani muda wake wa mwisho wa pumzi zake za mwisho katika uhai wake. Sawa bwana, umeelewa? Lakini hajawahi kumpinga Mtume hata siku, na alikuwa mstari wa mbele kumtetea nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa kidogo ya maneno tuna tofauti kidogo na Mashia. Mashia wanasema huyu alikuwa Muislamu, tumemdhulumu kwenye Uislamu wake. Mashia wanasema huyu alikuwa ni nani? Muislamu, lakini alifanya kuuficha Uislamu wake kwa ajili ya kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sawa, ehe, angeudhihirisha ule Uislamu wake, ile jiwari hifadha ya kumtetea Mtume ingekuwa imefanyaje? Imeondoka. Sasa alikuwa aoneshe kama takia yuko pamoja na nani? Na makafiri, wachukulia basi huyu bado yuko naye, basi walikuwa hawezi kufanya chochote, anajua huyu si mwenzetu, kafiri mwenzetu huyu. Sasa Mashia wenyewe hapa katika hili wanasema huyu mzee amezulumiwa Uislamu wake na Ahlusunna wal Jamaa. Sasa huyu alikuwa Muislamu. Sababu tukisoma katika tarehe hapa tunasikia hajawahi kumkadhibisha hata siku hii, bali alikuwa anamswadi kisha, lakini hajawahi kutamka nini? Shahada. Sasa wewe haya maneno unaelewa vipi? Sasa lakini kwa mtazamo wa Ahlusunna wal Jamaa na Qur'ani ilivyokuja, sawa, ikashuka aya innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashau wa huwa a'lamu bil muhtadin. Aya yenyewe hii kwanza kwenye kuifasiri ina uzito. Aya yenyewe inasema innaka, hakika wewe, la tahdi, humuongozi, man ahbabta, umtakaye wewe. Kumuongoza vipi sasa? Sawa, hapa kuna muongozo wa irshad, muongozo wa irshad, na kuna muongozo irshadi tawfiqia, muongozo wa tawfiq. Sawa, kazi ya uongozi Mtume ameifanya kwa watu wote, na kazi ya taufiki ni ya kuwafikisha sasa kukubali kile alichokuongoza Mtume, ni kazi ya nani sasa? Sasa hapa ilikuwa nakusudia vipi? Innaka la tahdi, haina maana kwamba wewe humuongozi. Kazi yake Mtume ilikuwa ni kuongoza watu. Ukisema tena wewe Mtume hauongozi, maana yake lazima uingie tafsiri ilikuwa inakusudiwa hapa nini? Innaka la tahdi man ahbabta, Wewe huingizi taufiki kwa umtakaye. Taufiki inatoka kwa nani? Wewe ule moyo huufanyi utoe ile taufiki. Taufiki inatoka kwa Allah, kukubali kile jambo ni taufiki ya nani? Lakini irshadi mtume anafanyeje? Umeelewa? Kuna taufiki ya moyo sawa, na irshadi ya mtume ya dhahir, yeye kazi yake ni kufikisha. Taufiki ya kukubali sasa, hiyo ni kazi ya nani? Ndio ilikuwa nakusudiwa hapa, innaka la tahdi, wewe haumuwafikishi katika moyo man ahbabta, ule umtakaye katika kufuata haki, walakin Allah yahdi man yasha, Mwenyezi Mungu anaongoza katika kumpa mtu taufiki ambaye yuko tayari. Wa huwa a'lamu bil muhtadin. Sawa. Walakin li'amalihi al'azima, lakini kwa kazi yake kubwa. Sikiliza tarehe inavyosema, kwa kazi yake kubwa nani? Abu Talib, sawa, ami yake, baba yake, allati amilaha, ambayo kazi hiyo aliyoifanya ma Rasulillah, pamoja na mtume, narju an yukhaffaf anhu, twataraji Mungu atamuondolea, atamkhafifishia nini? Atamkhafifishia nini? Adhabu. Tumesema hapa kidogo kuna rai ya mtazamo tofauti na Mashia. Mashia wanasema huyu ni Muislamu, sawa, ila tu hakutaka kudhihirisha Uislamu wake, sawa, mbele ya makafiri kwa sababu ya kumuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuwahi kukataa. Abu Talib hakuwahi kumpinga kwa kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, hajawahi, isipokuwa kutamka shahada tu ndio akutamka mpaka anakufa. Wenyewe wanasema hapana, kitendo tu kile cha kukubali na kumswadikisha kwa kila kitu pia ilikuwa ni nini ile, lakini ali kwa wana maneno maneno mengi hapo. Sasa bwana, haya, wa adamu islamihi huwa sawa, na kuto kuslimu kwake yeye huyo babake mdogo Mtume, wa ghalibu aqaribi, na wengi katika ndugu zake wa karibu Rasul, fihi min alhikma, ndani yake kuna hikma kubwa, ma la yakhfa, hikma ambazo hazifichikani. Fa inahum, kwani hakika wao ndugu zake Mtume, lau badaru biitibaihi, lau wangefanyiza chap chap kukimbilia kumfuata Mtume, laqil, kungesemwa qaumun yatlubuna siyada, ni watu wanaotafuta ubwana wa fakhara na ufahari. Sawa. Tu pamoja bwana. Wa fakharan, na fakhari, laisa lahum, sawa, wasiokuwa nao. Fajau bihadha al-amri muftara, kwa wamekuja na jambo hili la kuzusha kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin, lakini lima raa almuaniduna almutabiihi, itakuwa hivyo almutabiihi, pindi walipoona wale wapinzani almutabiihi, kunako wale wafuasi wake Mtume, humul ghuraba, ni wale wageni, ghuraba wanu ni wageni kwake Mtume, yani sio katika kabila lake. Alladhina laisu min ashiratihi, ni katika wafuasi wake mutabiihi, humul ghuraba anhu alladhina laisu min ashiratihi, ni katika watu wa miji miji ya nje nje huko na Mtume ambao hawatokani si katika jamaa zake wa karibu katika ukoo na familia. Bal min adaiha ahyanan, bali isipokuwa wakati mwingine walikuwa ni katika maadui zao wale watu wa Makuraishi. Sasa wakati mwingine ka Uthman ibn Affan ibn min Bani Umayya, lam yakun indahum adna hujja, sawa, walikuwa hawana wao hata hoja kidogo.
hata hoja ndogo, yuqimunaha, wanaweza kuisimamisha. Sawa bwana. Allahumma illa da'awihimul kadhiba, e Mola, isipokuwa ilikuwa ni madai yao ya uongo, allati ambayo kanu yatamasakuna biha, walikuwa wakiyashikilia kwayo, hinama tasda'uhumul hujja, pindi zinapowagonga hoja za Mtume Muhammad, min kaulihim, kutokana na kauli zao, wapiga mara walikuwa wakisema sahirun, ni mchawi, yufariqu baina almar'i wa zawji, wa kahina yatakahanu bilghaib, yaani ni kohani tu anatabiri mambo ya mbali ya siri. Sawa bwana. Lakini kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tarehe hiyo kuna mjadala hapo kuhusiana na hayo mambo. Waqad samma Rasul sallama hadha al-am alladhi faqada fihi zawjihi wa ammihi amul alhuzn, waliita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huu mwaka ambao alipoteza ndani yake, faqada fihi, amepoteza ndani yake mwaka huo mmoja ndani ya mwezi mmoja, mkewe kipenzi, baba yake, ukaitwa mwaka wa huzuni. Na hii si kwamba eti ni Mtume ndio alisema hivi, eti kwamba ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwaka wa huzuni. Ni watu tu wa tarehe, hakuna hadithi sahihi wala dhaifu inayosema hivyo. Ni watu tu wa tarehe wamesema huu ni mwaka wa huzuni pindi walipoona matukio haya yamefatana kufiwa. Sawa, yani walizingatia ile hali, mazingira ya kihali, ndio wakaita wao, sio Mtume alioita, wakaandika kwamba mwaka wa huzuni, hadha alama alladhi faqada fihi zawjihi wa ammihi amul huzun. Lakini hakuna hadithi sahihi wala dhaifu anasema Mtume ndio aliita mwaka huu mwaka huzuni. Mtume hajaita. Sasa bwana, isipokuwa ni watu wa nini? Wa tarehe, basi ndio aliita mambo. Walamma mata Abu Talib, pindi alipofariki Abu Talib, nalat Quraish min Rasulillah, walipata kufikisha maudhi Makuraishi kwa Mtume swalla sallam, ma lam yumkinha, ma lam yumkinha, mambo ambayo nafasi ambayo hawakuweza kuipata, nailuhu, kwa kumfikishia madhara Mtume, fi hayati Abi Talib, katika uhai wa Abi Talib. Washtadda alayhi, na walimfanyia magumu mno juu yake, hata kanu yanthiruna turaba ala ra'sihi wa huwa sa'ir, walikuwa wakimiminia udongo juu ya kichwa chake sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko anatembea, wanamfuata, wanachukua udongo wanamiminia kichwani. Yule alikuwa anakukinga yuko wapi, anakutetea, wanamiminia udongo kichwani kiki. Ni maelezo haya, lakini Mtume mwenyewe alikuwa si kwamba eti ni dhaifu kiasi hicho, hapana. Mtume alikuwa na nguvu, lakini kuna wakati mwingine unaacha mambo yapite yaende. Sawa bwana, usifikirie kwamba ndio hivyo alikuwa anafanya hivi eti kwamba Mtume alikuwa ni dhalili kihivyo, hapana. Isipokuwa kuna baadhi ya mambo yakikutokea unayaacha kama yalivyo kwa sababu ya kutengeneza mbele. Sasa haya, wewe ulishakutembea kwa mwagiwa mchanga kichwani katika maisha yako, wewe kiongozi wewe. Sasa na mji si unahama. Sasa unaposoma haya kuna vitu vingi vya kujifunza katika hii dunia. Ukiwa hasa ni mtu unaofanya kazi ya Allah, utakutana na mambo mengi. Wayadauna awsakh shati alayhi fi salati, umesoma hiyo, walikuwa wakimwekea uchafu kinyesi cha mbuzi juu yake, kimiminia akiwa yuko na swali. Lakini wakati mwingine wataallaqat bihi kuffaru Quraish, wanakusanyika kwake mtume makafiri. Wataallaqat bihi, wanamkusanyikia kufaru Quraish, mar yatajadhabunahu, wanaanza kufanyaje? Kumvuta, huyu anavutia huku, anavutia, kama kumsogobinga, sawa, huyu anamsukumia huku, mwingine anamvutia huku, si unajua ile kama unakuwa kama ile mpira wa nani, sawa sawa, ehe.
Wayakuluna lahu, wanasema anta alladhi turidu an taj'ala alihata ilahan wahida, wewe ndio ambaye unataka kufanya Mungu miungu wetu wote hapa awe Mungu mmoja tu, miungu yetu yote hii tuiache? Hapana. Fama taqaddama ahadu min almuslimin, hakutangulia yoyote katika Uislamu hata yukhalisuhu, ili aweze kumwokoa minhum, kutoka nao wale majamaa, lima hum alayhi, kwa yale walionayo, sawa, lima hum alayhi min ad-dhuf, kutokana na yale walionayo kutokana na udhaifu. Illa Abu Bakar fa innahu taqaddama wa qala, yeye ndio aliwahi kutangulia na kwenda akasema, ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Tumeshasoma nyuma huko. Kwa yale walikuwa nayo kutokana na udhaifu, walikuwa ni wanyonge, hawana nguvu. Sawa bwana. Kuhama kwake mtume kwenda Taif. Falama raa alayhi salatu wassalam istihanata Quraishin bihi arada an yatawajjaha ila Thaqif bi Taif yarju minhu nusratahu ala qaumihi wa musaadatahu hatta yutammima amra rabbih. Alipoona mtume udhalili umezidi kwa Makuraish, wakimfanyia udhalili wa kutosha kabisa, akataka kujielekeza katika kabila la Thaqif kule Taif, akitaraji kutoka kwa watu wa Thaqif nusura kwa watu wake na msaada wa kumsaidia kutoka katika watu hawa wa Taif, ili aweze kukamilisha amri ya Mola wake wa kutangaza dawa. Liannahum aqrabu nnas ila Makkah walahu fihim khulatun. Sasa kwa kuwa alikuwa ni katika watu wa karibu zaidi katika jamaa wa Maka, kwa sababu wakati huo miji mikubwa pale ilikuwa ni Taif na Maka, sawa. Na katika Qur'ani si imesema ile walaula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Qaryatayn azim hapa ni kati ya Maka na Taif. Ilikuwa ndio miji mikubwa, walikuwa wana kila kitu chao, na ndani yake kulikuwa kuna mashangazi zake katika mji huo, alikuwa na mashangazi zake. Fa inna umma Hashim bin Abd Manaf Atiq, sawa, Sulamia min bani Sulaim bin Mansur wa hum khulafa Thaqif, walikuwa wamekula kiapo cha kutendeana wema na Thaqif. Falamma tawajjaha ilaihim wa mahu maulahu, alipokwenda kwa wao watu wa Taif akiwa na mtumwa wake, yani kijana wake alomwacha huru, sawa bwana, Zaid bin Haritha, sawa bwana, Qabala ruasauhum wa kanu thalatha, kwa alienda akawakabili kuwafuata wale viongozi wa pale Taif, sawa sawa bwana. Viongozi wa Taif walikuwa watatu, Abda ya Lail wa Mas'ud wa Habib, auladi Amr ibn Umair al-Thaqafi, watoto wa Amr ibn Umair al-Thaqafi. Fa'arada alaihim nusratahu, Mtume akawaeleza wao, jamani, mimi naombeni mninusuru, mnitetee, mnikinge, hata yuaddi da'watahu, ili aweze mtume kutekeleza dawa yake. Faraddu alaihi raddan qabiha, wakamjibu majibu mabaya sana. Mtume ametoka Maka ameenda Taif, akakutana nao mabwana waliotajwa hapo. Mtume anataka sasa apate nusra, sasa kutangaza nini? Kwa hiyo usichoke kufanya kazi ya dawa, na ujue utapambana tu, si unafanya kazi ya Mungu, ujue sawa. Lakini kule akakutana balaa zito kabisa. Walam yara minhum khaira, hakuona kutoka wao nini kheri yoyote. Wahina dhaka, na zama hizo alivyoona hayo, wahina dhaka na zama hizo alipona hali hiyo, talaba minhum, alitaka kutoka kwao, aliwaomba yani alla yashi'u dhalika minhu, wasieneze jambo hilo kwake kwamba yuko wapi, yupo huko Taif. Kama mmekataa kunipa msaada wa kuninusuru na kunitetea, basi msieneze taarifa hizo kutokana na mimi kwamba niko huku. Kaila taalama Quraish fashtadda adhahum, ili wasije wakajua Makuraishi wakazidisha makero yao. Sawa, liannahu, kwani yeye mtume istaala alaihim biadaihim, kwani ameenda kuomba msaada kwa wale maadui zao, sivyo? Ameenda kuomba msaada juu yao, biadaihim, kwa maadui zao. Jamani, msieleze hilo taarifa. Sababu walikuwa hawapatani hao na mambo yao. Waarabu walikuwa wanaishi kimagomvi magomvi tu. Falam tafalu Thaqif, kwa kweli kabila la Thaqif la Taifu hapo hawakufanya hivyo. Marajahu minhum, kwa yale ambao aliotaraji bwana mtume, marajahu minhum, yale yani marajahu minhum alayhi salatu wasalam, yale aliyoyataraji kutoka kwao wale watu wa Taif. Sawa, hawakufanya hivyo, yani hawakwenda kuwaambia watu wa Maka kwamba jamani ujamaa yuko. Bal arsalu sufahaahum, basi isipokuwa wenyewe walituma wale wajinga wao, sufahaahum, wale walichukua machizi machizi wa ule mji, wa ghilmanahum, na vijana wao, vijana vijana wale wapuuzi. Sawa, yakufuna fi wajhihi fi tariq, wakapangwa barabarani na mawe. Sasa wakati wanaambia sasa nenda tayari basi, sisi hatuwaambii watu wa Maka, wameshawapanga vijana mitaani. Wayarmunahu bil hijara, wayarmunahu bil hijara, wakaanza kumrusha nini mawe mtume, hata adamu akibahu, mpaka visigino vyake mtume wakavivujisha damu kwa mawe. Pigwa mtume mawe kweli kweli. Jambo lilikuwa ni baya zaidi. Basi. Kwa hiyo hawakupeleka taarifa Maka wale alikuwa anataraji mtume kutoka kwao sallallahu alaihi wasallam, lakini wamfanyia hivyo. Lakini sasa kitu walichokuja kukifanya naona ikiwa ni kibaya zaidi sasa. Sawa, wakusanya wapumbafu pumbafu machizi vijana aanze kumpiga mawe mtume, wakasimamishwa njiani aanza kumpiga mtume. Wakana Zaid bin Haritha yadra'u anhu, alikuwa anamkinga mtume sallallahu alaihi wasallam, ila antaha ila shajarat karam, mpaka wakafika mtume katika mti wa mkomamanga wa mzabibu, karam mzabibu. Wastadhalla biha, akatafuta kimvuli kwenye mti ule akakaa pale. Lakini hapa unajifunza nini pia? Ni vizuri shekhe wewe unatembea na kijana. Msha kwa mashehe wewe muona vijana wenu hata wawili watatu mnakuwa mnatembea nao. Tunaona kijana akawa anamsaidia mtume, lakini awe ni kijana mwenye imani, sio jiwe moja tu shekhe akakuacha umebaki shehe peke yako. Shehe naho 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 Unajua naho manake? Tupo pamoja? Unaona zaidi alikuwa anapagua mawe, anakubali mawe yamfike yeye. Sasa shehe unatembea peke yako tu kama mzimu. Lazima uwe na watu shekhe, unatembea na watu. Shekhe huwa anatembeaga na watu wawili, watatu, 10. Umeshaona bwana? Tembea na kikundi chake. Kwa sababu wale ndio watu wako, wale ndio jamaa zako, wale wanafunzi ndio watu wako, ndio jamaa zako, ndio rafiki zako, ndio swaiba zako. Wengine wote watakuwa ni wanafiki kwako.
Ni wachache utaopata marafiki wa kweli. Rafiki zako ni wanafunzi wako wewe shekhe, wanafunzi wako. Na wewe mwanafunzi ujue rafiki yako, baba yako, mzazi wako mwenye thamani kuliko hata wazazi wako wa kukuzaa ni shekhe wako. Lazima ujue hivyo. Na huyo shekhe ajue watu wake ni wanafunzi. Yani rafiki wa mashekhe, rafiki yani shekhe rafiki zake huwa ni wanafunzi wake, sababu ndio watacheka pamoja, watapiga story kwa pamoja, watazungumza na muda wote wanazungumza mambo ya Mungu kwa pamoja na mtume na sahaba hivyo. Tofauti na hapo utakuwa na vijana na marafiki wale wa kukupigia takbir kwenye mawaidha, akitoka hapa anasema, wanaenda kusema pembeni. Hao wengi hao wale ambao wanatafutaga watu wa kuwapigia takbir swala la nabi kwenye mihadhara huko, au wa wengi. Lakini wale ni mnakutana kwa mara moja tu, labda kwa matukio fulani, labda kama ni shekhe ni Ijumaa paka Ijumaa. Lakini hasa shekhe wanafunzi wake ndio rafiki zake, ndio jamaa zake, ndio wa kumuhami, ndio wa kumtetea, ndio wa kumsaidia, ndio kila kitu, wanafunzi wa shekhe. Na lazima wanafunzi wa shekhe wajue hivyo. Wewe ukishakuwa wewe ni mwanafunzi, ujue rafiki yako wa karibu, mzazi wako, mtu wako, swaiba yako ni shekhe wako. Na shekhe alitambue hilo kwamba wanafunzi wake ndio jamaa zake, ndio kila kitu, ndio watoto wake. Sawa? Unaona ameondoka na Zaid maulahu, mwanafunzi wake. Mwanafunzi kwa maana mwanafunzi, mawe imepangwa sio jiwe moja bwana. Anafanyeje? Yeye ana yale manguo yake anafanya hivi, anakinga hivi, wampige yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wampige yeye Zaid. Sasa ndio wanafunzi tutizame, tuko tayari kuwahami mashehe zetu? Tayari. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana, tutengeneze nafsi zetu. Basi wakana bijiwari bustani liutba wa Shaiba bani Rabia wa huma min adai, na ule mti aliokaa pale ilikuwa ni jirani na shamba bustani la Utba bin Rabia, na ambao ni maadui zake. Wakana fil bustani, na walikuwa katika bustani lile, sawa, walikuwa katika bustani lile. Fakariha Rasul sallama, Mtume akachukia. Wakana fi bustani, na wao wawili walikuwa katika bustani hiyo. Au nimeruka mimi? Mtume akachukia, fakariha, si ndio hivyo? Akachukia Mtume sallama makanahuma, sawa, ile nafasi yao pale. Fadaa, akaomba dua Mtume akisema, fadaa Allah qaila, akiomba dua akisema, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati, Mola mimi nashtakia kwako udhaifu wa nguvu zangu nilizonazo, wa qillata hilati, na uchache wa mbinu nilizonazo, namna fikra, wa hawani ala nas, na ule unyonge wangu kwa watu, watu wananinyongesha. Ya arhama al arhamina, ya arhama arhamina au ya arhama al arhamina, kwani tusiseme ya arhama al arhamina, ewe mwenye kurehemu mwingi wa huruma. Anta rabbul mustad'afin, wewe ndio Mola wa wanyonge. Wa anta rabbi, na mimi ndio Mola, wa anta rabbi, na wewe ndio Mola wangu mlezi. Ila man takiluni, ila man tatrukuni, ndio maana yake. Unaniacha kwa nani? Ila baidi, je, unaniacha kwa alio mbali, yatajahamuni, ambaye ananikasirikia mimi, ananichukia, watu wa Taifa. Au am ila aduwi malaktahu amri, au kwa adui ambaye umempa mamlaka kunimiliki, watu wa Maka.
In lam yakun bika ghadab, ikiwa mimi hujanikasirikia, hujanikasirikia mimi. In lam yakun bika ghadabun alayya, ikiwa hujanikasirikia, yote yanaendelea, ikiwa hujanikasirikia fala ubali, basi mimi sijali, yaendelee tu. Walakin afiyataka, lakini msaada wako sasa na uhitaji, hiya au sauli, msaada huo ni bora kwangu. Audhu binuri wajhika alladhi ashrakta lahu dhulumat wa salaha alayhi amru dunya wal akhirah. Ana dua sasa hivi, sawa bana, anajilinda kwake Mwenyezi Mungu, sawa bana, eh? Kwa nuru ya utukufu wake Mwenyezi Mungu ambao umechomoza kwake yeye. Ukichomoza si ndio kiza kinaondoka, na ametengeneza wasalaha alayhi amru dunya wal akhirah, sawa bana, na atengeneze juu yake mambo ya dunia na akhira katika kazi ya da'wa, sawa. Min antuzila bi ghadabak au yahilla alayya sakhatuk, sawa, isinteremkie, isiteremke kwangu mimi hasira yako au ghadhabu yako. Ghadhabu na sakhatu, sakhatu ni kubwa kuliko ghadhabu, sawa, au hasira yako isinishukie. Dua hizo. Lakal utba, wewe una itabu iliyo nzuri, hata tardha wala hawla wala quwwata illa bik. Hii ilikuwa ni dua aliyoiomba Bwana Mtume, lakini hadithi ya maelezo ni dhaifu, japo maneno yamekaa vizuri na nini, lakini hayajapokelewa katika usahihi. Sawa, yanaudha hadithi yake, yani sanadi zake na jinsi ilivyokuja sio sanadi qawi, fihi dhaf. Sasa bwana, ni kama ile kule tulipo isoma ile walqamaru ala washamsu ala yamini walqamaru ala yasari. Sasa pia kule ni kuna dhaf hadithi, lakini mambo ya tarehe huwa hayaangalii sana masuala ya usahihi. Sasa mpaka wewe mwenyewe mwenye kusoma sasa ndio ujue hii sahihi hii vipi. Lakini sio vibaya, maneno yamekaa ni mazuri, lakini kama tulivyosema hivi. Falamma raahu bina Rabia, pindi walipomuona watoto wa Rabia, si ndio walikuwa pale kwenye shamba ile, raqa lahu, wakamwonea huruma Mtume, wa arsala ilaihi, wale watoto wakamtumia Mtume bikutufin min alinab, ile nini kile cha kimkungu, tunasema kimkungu cha zabibu, ma maula lahuma, waliomkabidhi mtumwa wao Nasrani wa Kikristo, ismuhu Addas, anaitwa Addas. Walikuwa pale shambani, simeona mama wale jamaa walikuwa wawili pale shambani, sivyo? Katika bustani la Utba wa Shaiba bani Rabia, sawa. Walikuwa hawa watoto wako pale wao jamaa, si ndio? Na tulisoma wahuma min adaihi, na wao ni katika watoto wanaotokana na maadui zake, si ndivyo? Tumesoma hapo nyuma. Falamma ibtadaa Rasul sallallahu pindi mtume alipotaka kuanza sasa, man yaakul kula, man yaakul qala bismillahir rahmanir rahim, mtume akasema bismillahir rahmanir rahim. Faqala Addas, Addas akasema hadha kalam ma yaquluhu ahlu hadhihi albalada albilad, haya maneno haya hawayasemi watu wa huu mji. Faqala lahu alayhi salatu wassalam, yani Addas alishangaa mtume anafanyaje? Anataka kula, anasema nini? Bismillahir rahmanir rahim. Akasema watu wa huu mji wasemi haya maneno vipi? Akashangaa. Mtume akamuuliza min ai biladi anta wa ma dinuk, wewe unatoka kwa mji gani na dini yako ipi? Akasema Nasrani, mimi ni Mkristo min Ninawa, kutoka Iraki, katika mji wa Ninawa. Faqala lahu alayhi salatu wasalam, Mtume akamwambia min qaryati rajuli salih, Umetoka kwenye kijiji cha mja mwema ambao Nabiullahi Yunus bin Matta. Qala, akasema wama ilmuka bi Yunus, umepata wapi elimu ya kumjua Yunus? Faqara lahu min alqur'ani, akamsomea katika Qur'ani ma fihi qisatu Yunus, akamsomea sehemu ambapo kuna kisa cha Nabiullah Yunus. Falama samia dhalika Addas, Addas aliposikia yale maneno aslama, akaslimu pale. Wa ata Jibril birisala min Allah, Jibril akaja na ujumbe kutoka Mwenyezi Mungu jalla dhikru. Waqala, yuko pale pale chini ya ule mkoma nani mzabibu. Sasa akamwambia inna Allah amarani an uti'ak fi qaumik lima sanauhu ma'ak, mimi nimetumwa nikusikilize nikutii kwa kile utachoniamrisha kwa walichokifanya watu wako kukufanyia wewe. Riwaya nyingine inasema ilikuwa ni malaika wa jabali, wa majabali, anaumiliki, anaobeba milima yote hii. Sasa ndo alienda pale. Akamwambia bwana, mimi ni malaika wa hii milima yote unaiona. Sasa we nitoa amri tu, mimi nianze kunyanyua mlima, nianze kuponda miji yote, huu mji wote wa Taif kwa alichokifanya. Sawa sawa. Inna Allaha amarani an uti'aka, nikutii fi qaumika, kunako watu wako, lima sanauhu maka, kwa yale walikufanyia wewe. Haya, kama ni wewe sasa wamekuponda mawe raia wako, alafu mkuu wa mkoa au rais au RPC au yoyote katika viongozi wa watu nakimbilia watusaidie wa kiserikali, wame sasa shehe, sema unavyotaka kuhusu hao watu, utasemaje kuhusu hao waumini wako walikutandika mawe hapa msikitini, utasemaje? Yaani shehe, ulikuwa wapi baba, umechelewa? Kamateni wote fulani fulani fulani. Ndio hivyo wanafanyaga hivyo. Tena msiwachezee watu shekhe. Watu silaha yao sio Mungu siku hizi. Allah sio imani, ni kumalizana tu. Kusweka jela unafia huko. Sawa sawa. Lakini tizama huu ujumbe hapa, kuna funzo kubwa. Mtume sawa sawa, Mtume sallallahu alaihi wasallam kapigwa mawe. Sawa bwana. Tena watu wenyewe kawafuata kwa upole, kawaeleza vizuri na nini, lakini kamfanyia mambo kama hayo. Ndio sasa ujumbe umekuja kutoka kwa Allah. Rais anasema, ndio mfano sasa tunachukua. Rais anasema hivi kwa yule kufanyia wewe Sheikh Hassan, sema. Rais anasema unataka tufanye nini? Mimi hapa ndio mkuu wa majeshi. Sawa sawa. Sasa kanuni, usilipize ubaya kwa sababu una nguvu. Kanuni ndio tunafundishwa hapo katika kanuni za kiuongozi. Sawa sawa, na huo ndio ucha Mungu. Yani walkadhimina alghaidha walafina anin nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ukitaka kuitafsiri zile aya za Qur'ani utamuona mtume mwenyewe anakaa hivi. Ukisoma tarehe utaona tarehe yani Qur'ani zile aya unazielewa, na kama hauna tarehe Qur'ani yako itakuwa ngumu kumuelewa mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Qur'ani yote imemueleza mtume. Kila nukta unaijua wewe katika Qur'ani imemueleza mtume wasifu wake. Umeelewa hiyo? Jibril mwenyewe hapo akasoma maulidi. Maulidi tukisema maana yake ni kumsifu mtume sallallahu alaihi wasallam tukiwa tunamswalia. Faqala Jibril sadaqa man sammaka raufu rahim. Amesema kweli yule ambaye alikuita wewe ni raufu. Maneno ya nani haya? Mtume alivyo nani Jibril alivyoambiwa yale maneno, alivyomwambia hayo maneno mtume, yeye alimwambia hivi, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Yeye aliwaombea dua, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu kwani hawajui wanachokifanya. Hakusema kwamba sawa Jibril asante sana, ni nyumba fulani na nyumba fulani, piga hawa wote. Aliwaombea dua, Allahumma hidi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mwenyezi Mungu waongoze watu wangu hawajui wakitendacho. Jibril akasoma maulidi hapo, sadaqa man sammaka raufu rahim. Si ndio maana ya kumsifu mtume? Kasema kweli, kathibitisha Mwenyezi Mungu kile alichosema bilmu'minina raufu rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufu rahim. Huyu ni Jibril anamsifu nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuko Sasa hapo kuna la ajabu kumsifu mtume? Mimi nakuulizeni, kuna la ajabu hapo? Ikiwa Jibril mwenyewe kamsifu, alivyoyaona hayo ikabidi amsifu mtume, sema amesema kweli yule ambaye alikuita Raufu Rahim. Mtume katika majina yake ni Ar-Raufu na ani Rahim, na hapo ilidhihirika kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam yupo katika sifa hizo alizopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana uzuri? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba katika kutoa dalili za kuelezea masuala kama haya ziko wazi sana tu. Sasa tatizo ni mpaka mtu aje aone hadithi inasema fanyeni maulidi, lile ni jina tu limewekwa, wala msishughulike nalo, angalieni yale ambayo yanayofanyika katika maulidi. Oh, wameanza watu wa bid'a na nini haya. Walamma kana binakhala wafada alayhi nafaru min aljini, alipokuwa pale katika ule mtende alifikiwa yeye na ugeni wa kikundi cha majini, yastamiuna alquran, wakiwa wanaisikiliza Qur'an ya Mtume Muhammad ikiwa na swali salatu alfajr. Wa hum mimman yantamuna ila Musa, nao ni wale wanaojinasibisha na Nabii Musa salawatullahi alayhi. Falamma sami'uhu ansitu lahu waraja'u ila qaumihim mundhirin. Sawa, waliposikia Qur'ani wakanyamaza, wakatulia, wakarejea kwa watu wao wakiwaonya. Wabelaghuhum khabar, na wakawafikishia habari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim nazala fi surati al-Ahqaf wa idh sarafna ilayka nafara min al-jinn.
Sheikh, kwa hapa Musa alikuwa na majini au alikuwa anajinasibisha jana?
Kwa sababu viumbe wazito ni viumbe wawili tumeitwa kwenye surati jini, thaqalaini, ni majini na watu. Kwa hiyo kila zama hawa majini wapo, Waislamu na wasokuwa Waislamu. Kuanzia Adam, majini viumbe vipo vimeumbwa. Kwa hiyo kuna majini wanaishi muda mrefu sana. Sasa hawa majini hawa waliokuja hapa ni wale majini waliokuwa zama za Nabiiullah Musa. Sasa bana waliishi huko. Sasa ndio wakasikiza Qur'an, yantamuna ila Musa, sawa, si ndio hivyo? Nadhani hizo zote zinaeleweka hapo mpaka mwisho, sawa. Faqad qassa Allahu qissata al-jinn, Mwenyezi Mungu amesimulia kisa cha majini bi ibaratin atwal, kwa ibara ndefu, fi surati sumiyat bismihim, kwa ibara, kwa maelezo marefu, kwa sura ndefu iliyoitwa kwa jina lao wenyewe. Surati Jini. Inshallah tuishie hapo, tumetabaruku asubuhi. Almuhimu tu ni kwamba unazingatia tu mambo ya msingi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya juhudi kubwa na alikutana na upinzani mkali, lakini kuna nukta tu za kushika. Mtume alikuwa ni mwenye kurejesha wema, harejeshi ubaya. Tofauti na sisi, ukishakuwa ni kiongozi, ukifanyiwa ubaya tu na jamaa zako, waumini zako, unataka kuonesha makucha ya uongozi wako. Sio kila sehemu utaonesha. Kuna sehemu unataka uoneshe wewe ni nani, watu waheshimu nafasi ulionayo, lakini ni kwa matukio, sio kwamba ndio kila ionekane uraibu wako ni huo. Sawa bwana.
Mpaka watu wanajuta kwa nini hicho cheo ulipewa. Kuna watu wanajuta kabisa, la nafuu hata asingepewa huyu cheo hichi.
Naonekana mbona sijasoma hii hapa.
Shafunika kitabu tayari, tutasoma wenyewe.